Kulingana wale wanasema mwaka ni mpya, kwao mwaka imepita, na kuna wengine mwaka ilikuwa tayari imepita kitambo, wanaendelea nayo. Kwa hivyo ni hivyo tu, kulingana na kalenda kila moja. Nikirudi kwa siasa, mambo na Kalonzo Musyoka na Gachagua ni nyumba ya wakuu ya wapinzani, na tunaona hawaelewani na wanakuja kosana mwisho ya firimbi kwenda kupigwa huko. Hii itakuwa vipi sasa? Kalonzo anapanga mambo yake, anasema nataka tutangaze mgombea mwenza haraka sana. Gachagua anazunguka kule kwingine, anasema hakuna tangazo mtu mapema. Sasa hii nyumba ina shida na ilikuwa na shida tangu hapo mwanzo. Sasa shida inaongezeka kabisa. Hii mambo ya kusema ati Kalonzo atapatiwa na Gachagua anapeana kitu shingo upande, anapeana na vikwazo. Ametaja Kalonzo na huku roho inamuuma, anamwekea vikwazo. Sasa wewe umependa Kalonzo ama una shida gani na hii wa Kenya? Usipotoshe wa Kenya, Gachagua. Kama umetaja Kalonzo, taja na roho yako yote, sio mnamwekea ultimatum kwamba unaambia 50% hiyo ni yangu na watu wa mlima, hiyo 50 nyingine ni ya wengine. Sasa hiyo umemwekea mtu kwa hata hajaingia. Ndio yale yale alimwambia alifanyia Ruto akiwa ameingia pale, akaanza mambo ya shares. Ndio hii tu ya Gachagua imekuja peupe mapema hata kabla hajaingia. Sema kama ya Kalonzo, kama Kalonzo ni mwerevu na jambo na Muthama, Kalonzo kuwa mwerevu, funguka akili. Hata Ngilu alimwambia wewe, unaona watu wanakuita kazi saa hii, miaka yote hiyo ilikuwa hujui kama wewe ni kazi. Angalia kura yako ndio inatakana na wabunge wako ndio inatakana kwa mlima, hata wana haja na wewe kwanza. Kwa hivyo kuwa smart Kalonzo, ushatajua kila kitu Mungu amekupatia. Gachagua afungue mdomo wake ujue mapema way forward, ndio ujipange. Kama bado utaenda hivyo hivyo utaumia. Nikirudi hapa kwa mambo ya madrugs, mambo ya madrugs, ndugu zanguni, kuna wale mababe ya madrugs na nyinyi mnawajua. Hata tutajisumbua kuongelea mambo ya madrugs, hii ni biashara ya watu wakubwa kubwa. Watu wadogo dogo ndio wanatumia, lakini watu wakubwa ndio wenye kuleta. Wewe ujiulize hapa hapa hakuna drugs nyingi inapandwa hapa Kenya, imeingia vipi kama haikuletwa? Waletaji hawanaswi, wanaonaswa anayevuta hizo vitu, anayetumia hizo vitu. Wewe jiulize tu kwa nini. Kwa hivyo hiyo biashara kwa njia moja ama nyingine, hata Gachagua akizungumzia namna gani, Gachagua ni uchochezi na uchungu ya kutolewa kwenye kiti. Hakuna kitu Gachagua anaongea ambaye ni kweli, anaongea uchungu tu, ile uchungu yake yako naye, na angalie ni mmoja na Wakenya ni wengi. Huwezi kusema tunamulisha Amerika afanye hivi. Amerika anajua kila kitu bila kuambiwa. Wewe unamwambia kazi ambayo anajua tayari. Sasa Amerika huwezi mfundisha afanye kazi yake. Ati wewe shika huyu peleka huyu huko. Chukua huyu peleka huyu. Haiwezekani. Mwamerika anakuona hata kama wewe ndio mbaya wake, sababu wewe unamfundisha kazi namna gani kama nani. Kwa hivyo hii mambo madrugs wa Kenya hatuwezi zungumzia. Wao unajua channel yote ya madrugs, maji inatoka, maji inaelekea. Hiyo hata ukaingilia utajisumbua akili yako. Afadhali wachana unyamaze, angalia maisha yako. Ile kitu nataka kusema tu, rais wetu anafanya kazi kulingana na vile mlimchagua. Wakenya walimchagua. Baada hiyo mwingine opposition ya Raila alishindwa vile mnavyosema alishindwa. Na Ruto aiendelea. Sasa itakuwaje wale walijipiga kifua wanasema sisi tumechangia Ruto 47% kwa wingi wa kura tukamchangia akaingia pale. Hawa watu ya Gachagua ndio walisema hivyo. Na tukatai Ruto akaingia. Sasa imekuwaje leo ndani ya miaka 2 mmeona nini tena? Ati sasa tulikosea mahali. Utakosea, ile filimbi ishapigwa, mtu ashachukua swada anaendelea. Ni wewe mngojea maliza miaka yake 5, kama una hiyo kifua tena kuja kumtoa, ndio wewe upige kura ndio umtoe. Lakini haina haja mambo mengi kuleta fitina, chochea serikali, na serikali inakuwa na siri yake. Ati leo wewe umetoka ndio unataka kutoa siri ya serikali, utaonekana ni mtu aina gani? Hakuna mtu atakupenda kila mahali. Waiguru namkumbuka na ni wa mlima, alimwambia Gachagua mapema, kama wewe unaona Ruto unasema haiko hivi niko vile, basi wachana naye tupate maendeleo. Hakusikia kabla hajakuwa impeach, mpaka amekuwa impeach sasa. Sasa itakusaidia nini ndugu yangu? Ushakuwa impeach, hata ukasukuma Kalonzo, hatumuoni Kalonzo, tunakuona wewe, sababu wewe ndio mbaya wa Kenya na wa Kalonzo akiwa pale, Kalonzo sasa sema ni mbaya. Kalonzo kitu tu ambaye huwa anamshinda na nafikiri ni tabia ya mtu. Kalonzo si mtu ngangari. Kalonzo anataka kubebwa, anataka kupita katikati, anataka kwenda sio huku na anakubali kusema mimi ni mtu wa mkono ya mtu. Sasa mtu kama aina hiyo ni wa kubebwa, na mtu wa kubebwa siku zote utapimiwa hewa. Sasa alikuwa anabeba Ruto akifikiria Ruto ndio wale wengine. Ruto alikubali kubebwa, lakini aliposhika nini akajua mimi nataka kutumikia Wakenya wote. Nchi ni ya Wakenya wote na tunamuunga mkono kwa hiyo. Kwa sababu mtu ambaye anakuja na mambo ya kugawanya Wakenya, Wakenya sio hawajagawanywa. Wakenya ni mandugu wote. Mimi nasema hivyo kwa sababu hakuna utakuta Mkenya yote hajaoa mwenzake. Hakuna Mkenya yote ulisema alisoma kivyake kando, tumesoma darasa moja sote.
Tumekuwa maboarding school sote. Kwa hivyo tusigawanywe na mtu mmoja kwa sababu ya siasa. Hiyo mambo ya Gachagua asituingizie sisi wa Kenya, wacha tukae na undugu wetu vile vile Ruto aunganishe wa Kenya. Na namalizia nikisema huu mheshimiwa Ruto, kura ndio mnasema inatoa mtu inamweka mtu. Kuje wakati wa kura, bado miaka yake 1.5 au ngapi, kuja na hiyo challenge yako kwa debe, na ukishindwa pia kwa debe, kubali pia hivyo hivyo. Kwa hivyo Ruto akikushinda mara pili, wewe kubali pia umeshindwa, Ruto aendelee amalize. Asanteni.
Asante.